Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, ni katika mwendelezo wa kumjibu Jalala na genge lake la kihuni. Kama mlivyomsikia kwenye klipu iliyotangulia, Jalala anadai ya kwamba mtu ana uhuru wa kumwingilia mkewe popote anapotaka, yaani kwenye mwili wake anapotaka. Msikilize kwenye maneno yake aliyozungumza hapa.
Harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum,
Haya ni
sehemu yoyote mpendayo, masikioni,
huu si ukweli tena utakuwa ni kichaa, na ndio maana wanaume
kichwa, ndiyo maana ya haithuma,
wanapotaka kuolewa watizame mwanaume dini yake, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatuhusia ya kwamba idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhika na dini yake, yule ambaye anaushika Uislamu, anaishika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na tabia njema, basi muozesheni.
puani.
Haya ni majanga kama watu watachukua binti zao na kuwapatia watu kama kina Jalala Shia. Tena hawa ni Shia ambao wako hapa Burundi, Rawafidha, hawa ni Ithna Asharia, hawa ni makafiri kabisa. Kwa hiyo jitahadharini sana. Huyu anasema mtu ana ruhusa ya kupitia kwenye mapua, kwenye masikio, kwenye kichwa. Hiki ni kichaa, utakuwa ni mtihani sana. Tahadharini sana na hawa watu. Lakini katika kumjibu kutoa shubuha zake huyu la'natullahi alayhi, aliposema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, aliposema kwamba waendeeni wake zenu vyovyote mtakavyo, aliweka shubha nyingi sana, shubha ambazo inabidi tuzikosoe kwa dalili nyingi. Anasema mshairi, ma li abi Hamza la yaatina yudhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla najida albanina tallahi ma kana dhalika amran fina wa innama na'khudhu ma u'tina wa innama na'khudhu ma u'tina nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma zara'uhu fina. Haya mashairi ni mwanamama alikuwa akilalamika mmewe alimuacha kwa kumlaumu ya kwamba hapati watoto wa kiume. Hapa na wagusa wanamume ambao wanaowadhulumu wake zao kwa kuwa hawapati watoto wa kiume, au mkewe anazaa watoto wa kiume tu, hazai watoto wa kike. Unakuta mtu anamlaumu mke wake. Basi mshairi anatuzungumzia kwamba mali abi Hamza la yaatina, mbona baba Hamza haji kwetu? Yudhallu fil baiti alladhi yalina, tunamuona akiingia kwenye kivuli cha nyumba ya jirani yetu. Ghadbana alla najida albanina, huko ana hasira na sisi, kwa nini hatuzee watoto wavulana? Anasema mshairi, tallahi ma kana dhalika fi amrina, kupata watoto wa kike na wa kiume, kupata watoto wa kike au wa kiume si amri yetu sisi wanawake, si amri yetu sisi wanawake. Wa innama naakhudhu ma utina, sisi hupokea tulichopewa. Nahnu kal ardi, sisi ni kama ardhi, sisi ni kama ardhi. Lizariina, kwa mkulima, numbitu ma zarauhu fina, huota kilichopandwa kwetu. Katika haya maneno kuna hikma kubwa sana, na tunataka kumjibu Jalala na genge lake la kihuni na yeyote mwenye iko na fikra kama hizi ya kwamba inafaa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile.
Bila ya shaka katika haya mashairi tutajifunza kitu, tutachukua mazingatio yaliyokuwa makubwa sana. Anasema ya kwamba Baba Hamza anamlaumu mkewe kwa nini anazaa watoto wa kike peke yake. Baba Hamza alipoona mkewe anazaa watoto wa kike peke yake, aliamua kwenda kuoa kwenye nyumba jirani karibu tu na nyumba yake. Bahati nzuri, mashallah, Allah akambariki akampatia mtoto. Baba Hamza akampatia yule mtoto wake jina la Hamza. Basi akawa na furaha sana, anapita na mrusharusha juu. Yule mkewe bi mkubwa anasikitika, anasema mbona Baba Hamza aje kwetu, lakini anaingia kwenye nyumba jirani, ametukasirikia kwa sababu tunazaa mabinti tu. Wallahi, hii sio amri yetu. Amri ya kuzaa mabinti au wavulana ni amri ya Mwenyezi Mungu, si amri ya mwanadamu, si jambo la mke kujiamulia au mume kujiamulia. Haya ni mambo ambayo kwenye mkono wake Allah tabaraka wa taala. Anatukasirikia kwa nini hatuzai wavulana, tunazaa wanawake tu. Sisi si chochote isipokuwa tunapokea tulichopewa. Na hapa ndio mahali shahid, tunamjibu Jalala. Sisi chochote tunapokea tulichopewa. Manake mtoaji hapa ni mwanamume, mwanaume ndiye anayetoa zile mbegu. Nahnu kal ardhi, sisi ni kama ardhi, lizariina, kwa mkulima. Ikiwa nisaukum harthun lakum, kwa hiyo ikiwa wanawake ni mashamba yenu, katika lugha nyingine wanamume wanakuwa ni wakulima. Faatu harthakum anashitum, endele mashamba yenu. Hapa huyu mwanamama anatuelekeza ya kwamba sisi ni kama ardhi na wanamume ni wakulima. Numbitu ma zarauhu fina, kwa hiyo kinaota kilichopandwa kwetu. Kwa hiyo mwanamume mbegu aliyoweka ndiyo inaota. Katika shamba la miwa huwezi kuvuna mihogo bila ya shaka. Lakini hapa kwenye masala haya hayupo wa kulaumiwa. Wanamume mjitahadhari sana, kwa sababu ni dhulma na mnapata madhambi. Kama angelikuwa kulaumiwa mkubwa, basi angelaumiwa mwanamume kwenye swala ya kwamba mtu anapata watoto wa kiume tu peke yao au anapata watoto wa kike tu peke yao. Aliyefaa kubeba lawama zilizokuwa kubwa alikuwa ni mwanamume, kwa sababu yeye ndiye mweka mbegu. Ikiwa kama kapanda maharage, anataraji vipi avune njegere? Bila ya shaka litakuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Kumbe wanamume wanaowanyanyasa wake zao katika jambo kama hili watahadhari sana, watahadhari sana, wanapata madhambi makubwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika surati Shura, anasema lillahi mulku samawati wal ard, ni vyake vyote, ni milki ya Allah tabaraka wa taala vilivyo mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, yeye huumba atakavyo. Yahabu liman yashau inatha, humruzuku, humpatia zawadi. Watoto ni zawadi, na zawadi ni chochote. Huwezi kuchagua zawadi useme nataka zawadi ya kitu fulani. Hapana, zawadi ni kile ambacho mtu roho yake imefurahishwa nacho, ndio zawadi. Kwa hiyo yahabu liman yashau inatha ni zawadi Allah tabaraka wa taala anapinda na mzawadia mabinti. Wa yahabu liman yashau dhukur, au akamzawadia watoto wa kiume. Wa yahabu lima wa yaj'alu man yashau aqima au yuzawijuhu dhukrana wa inatha, au Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia mwingine akampatia watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayajalu man yasha aqima, pia Allah tabaraka wa taala anaweza kumjalia mtakaye akawa mgumba, akawa tasa, hazai. Na haya yamethibitika. Inawezekana mwanamke ndiye mwenye matatizo ya kizazi au ni mwanamume, sawa na vipimo vya hospitali. Kwa hiyo kwenye hili jambo hakuna ambaye anatakiwa kulaumika, si mwanamke si mwanamume. Mambo ya kuzaa, kuleta wavulana au wasichana ni amri yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tusibughudhani au kumnyanyasa mwenzio ajili ya kwamba Amezaa watoto wa kike au amezaa watoto wa kiume peke yake, na Allah tabaraka wa taala amekupatia nafasi za kuoa wanawake wawili, watatu, wanne. Hebu oa, insha Allah Mwenyezi Mungu anaweza kufanyia kama alivyomfanyia Abu Hamza baada ya kukutana na huyu mke wake mwingine akamzaa Hamza. Lakini haimaanishi ya kwamba ili ni kosa la huyu mke wako, hapana. Na kufanya hivyo unakuwa hauipokei qadari Allah tabaraka wa taala. Dunia ni yake Allah tabaraka wa taala, ulimwengu ni wake Allah tabaraka wa taala, unakwenda atakavyo yeye jalla, jalla jalalu, wala sio wewe ambaye utampangia dunia iende vipi, azaliwe nani, afe nani, aishi nani. Ni kazi yake Allah tabaraka wa taala jalla jalalu, faalu lima yurid, hufanya atakavyo. Hapa tumemjibu Jalala kwa upana insha Allah. Hii klipi tunakuomba isambaze, wasambazie Waislamu wengi wajue hawa Rawafidha ni watu gani. Ni hatari sana, watawaingilia watoto wenu kwenye masikio, kwenye mapua, wanalaana mashetani hawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.